Sijui kwa huku Dar es Salaam, ila kwa kwetu mkoani Green City kuna baridi. Ile koti yangu ya kijivu naomba utaniachia kina nani pale.
Okay.
Sasa siku hizi ndio mnamiliki mageto. Kipindi hiyo geto ni la mwanaume. Kwa hiyo bibi anakuja, yeye ndo anasema nakuja kuchukua vitu vyangu.
Kwa mimi ndo naacha.
Ila amekuja tu.
Akija kuchukua kweli anachukua vitu vyake, maskini ya Mungu.
Na aondoki tena wala aondoke navyo.
Anachukua vitu vyake. Oya, usichukue vitu vyako Mnyamwezi, viache ili Planet Bongo ikirudie, kwa sababu ni time ya off air. Washikaji zangu pale Master DJ Sama TZ amegonga ngoma mfululu hapa, zimepigwa zikapigika.
Yeah.
Ama kwa hakika washikaji zangu mna enjoy kutoka pande za 88.1 Dar es Salaam, lakini pia washikaji zetu wa 90.1 Iringa Tanzania. Bwana juzi kati bwana nilikutana na laipa wenu mfupi yule. Akasema eti mimi nashinda kusema Dar es Salaam na vipi? Unajua ile haki kwa sababu kwa namna ambayo Harmonize na Diamond walikuwa wanaiweka mitandaoni na the way ambavyo walikuwa wanajibizana kwa kukutana kwa haraka vile isingekuwa kwa ajili ya hug tu afu kwamba hawajawasiliana muda mrefu zaidi. Nilimsikia Baba Levo alisema kuna siku gari ya Harmonize ilipata ajali maeneo ya Mbezi Beach, akawa amempigia sana Diamond, Diamond akaenda kumsaidia. That means naamini inawezekana wale washikaji walikuwa wanawasiliana kwa sababu kama yaliyotokeaga mitandaoni yanayotokeaga mitandaoni ndio mnakutana ile kama mlikuwa mmeweka kweli moyoni afu ndio mnakutana tap tap.
Isingetokea, sio?
We
Isingekuwa vile.
Kuna namna sometimes game inahitaji hivyo ili iweze kwenda mbele zaidi.
isingekuwa vile.
It's good for the game, tunasemaga it's good for the game.
Yeah, kwa sababu ya game fresh, kwa sababu mimi naweza nikawa hivi front inaonekana na changamoto labda na bwana Rich, sio? Afu end of the day behind huko sisi simu zinaita mitikasi mingine inaendelea.
Ndio.
Usikute una Shafi ni washikaji.
Alafu
Na nani?
Una Shafi lakini mara wanasema wakikutana watapigana.
Acheni kumblandi mtoto, achana naye msha.
Basi haya, si unaona? Kwani umkubali mwenzi huyu, amkubali Shafi
unamzungumzia Shafi nani?
Shafi, sasa Shafi ndo nani wewe naye bwana?
Brandi. Shafi Brand.
Hebu tumsikie Konde Boy kwanza alivyokuwa na hagi na kaka yake hapo.
Yaani kama trust ni hapo. Nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Hawa wanakubaliana. Napenda na nafurahi kuona kwamba Diamond na Harmonize wamekuwa familia kwa sababu ni watu ambao wametoka mbali. Wale jamaa wanajuana ujue. Ndio maana
They know each other.
Story ni kubwa.
mimi moja ya kitu sitakai kuingiliaga nikisikia eti kuna watu wanajibizana sijui eti Diamond na Harmonize. Wale mimi sitakai kuingilia kabisa swala lao.
Ndio nakwambia masuala ya kibiashara, muziki fresh.
Si ndio?
Inavyoonekana the way ambavyo wanajiportray ndivyo ambavyo watu wanawapokea.
Mambo ni mengi.
Lakini kuna wale mashabiki ambao wanawaambiaga siku zote wao waelewi chanzo au kina cha issue kama hizo ni nini, ndio huwa wanafeli.
Break it down.
Yeah. But to break down.
To break it down.
Nimekutana na story ambayo inazungumzwa tangu Take Away the Pain ya kwake Darassa album itoke, nazungumzia. Imekuwa ni story kubwa sana kwa sababu ya namna ambavyo watu kuna ile sound ya Saida Karoli imehusika kwenye breakdown ya Darassa pamoja na Alikiba.
Darasa
Yeah, na kama wengi wanakuwa wanasema kwamba Saida Karoli inabidi apate maokoto mengi sana kutoka kwenye hii ngoma kwa sababu amechukua kionjo, ni kama amesample hivi, alafu bi mkubwa anasema hana taarifa kwa story ambazo zilikuwa zinapigwa.
Saida, sijui kama wanampaga umama kwa sababu ni wengi. Ni wengi huwa wanachukua. Yeye hana taarifa.
Story ndio zilikuwa zinapigwa hivyo kwamba bi mkubwa hana taarifa.
Sasa uzuri bi mkubwa mwenyewe tuko naye hapa sasa hivi kupitia Sayarini au vipi washikaji zangu?
Na taarifa anayo sasa hivi.
Saida Karoli yeye anasema kwamba vijana wake hawajamtaarifu na yeye mwenyewe alivyotumiwa kwanza alishtuka. Yeah. Mbona vijana wangu hawajanitaarifu kwamba wanatumia vionjo vyangu?
Na inakuwaje?
Basi msikie Saida Karoli sasa hivi kupitia Planet Bongo Off Air.
Darassa hakunitafuta wala Alikiba hakunitafuta. Kwanza nilishtuka, moyo ulienda pa, nikashtuka, alafu nikajituliza, nikasema kawaida, kama watoto wameamua kunitafuta kiasi hiki na kunikumbuka, basi ndani yangu lazima kuna jambo ambalo ni zuri linalotakiwa kutumika kwa Watanzania kwa ujumla. Yaani nilishtuka kabisa, kwa sababu nisema waimbaji wapo wengi, miziki ya zamani ipo nyingi, lakini mtu akasema hiyo kama Alikiba akatumia hiyo melody hiyo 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 hiyo, yani hiyo nikasikia moyo unapasuka pa, nikatoka kijasho kwa furaha. Ilikuwa ni furaha kwa sababu mimi sinaga unafiki kabisa. Nikaona Alikiba kaninyanyua tena, kaniinua tena mara nyingine.
Kaji zangu bi mkubwa hajaokota kabisa, hajaokota bi mkubwa. Yupo zake hivyo gaiko ni Kagera, Bukoba.
Ni Bukoba ile. Bukoba.
Huko huko.
Tuko huko.
Ni
Hajaokoteshwa.
Femi bana.
Bukoba Kagera, yani ndo huko huko kuili kote.
Nimekuelewa. Kikubwa tu tunawakilisha nani?
Asante.
Ukanda ule.
Hajaokoteshwa bi mkubwa. Maokoto yake jamani yaje.
Amenikumbusha Linex. Yeye ndo akamwasema kabisa kwamba mwambieni huyu mchizi wenu mimi sijafa kutumia vionjo vyangu.
JJ Jaden. Ili kwamba kweli by the way niliona kweli kwenye furaha Linex niliona alisema kwamba
Kwenye furaha
Hajafa, aache kutumia vionjo vyake.
Sema kama vile vitu mbona tofauti kabisa.
Sema ile ya Linex ile bwana, ile uongo ile bwana ile.
Ile kwa mbali sana.
Kwamba inafaa ile kutumia neno furaha yangu ni wewe.
Na statement ya Linex.
Kwa mbali sana.
Statement ya Linex ni kama kijana amezoea
Kweli.
Nilipokuona tofauti tofauti kabisa.
kutumia tumia.
Zile ni melody mbili tofauti ujue ile.
Ngoja kwanza. Hivi ziko mbili tofauti?
Ndio.
Hasa kilichopelekea yeye kusema vile ni nini?
Ile ngoma ya Linex inaitwaje ile?
Tena.
Press play hapa sasa hivi. Chap chap.
Ile ya Linex ile.
Alafu sasa alivyoandika Linex unajua alisemaje?
Ya Harmonize hii hapa hii. Ngoja tuisikie Harmonize afu tumsikie. Linex, soma kwanza alichokiandika Linex.
Alichokiandika, by the way, alipost yule binti ambaye aliimba ile, afu akamshukuru. Chini yake paragraph iliyokuwa inafuata alikuwa anasema hivi: sema kuna mwana acha kutumia mashairi yangu kwenye nyimbo zako. Na maana nyingi. Sijafa, I'm still alive bro, do your stuff. Sisi umeanza game yako, I follow, I what, akipendacho binti ya that's my stuff bro. Fanya vitu vyako, fanikiwa utakavyo. Utakavyo. Sina short, sina uadui.
Basi atakuwa labda alikwazika kuona kwamba Harmonize anatumiaga baadhi ya vionjo kutoka kwenye ngoma zake, kwa sababu ile
Ina maana ni zaidi. Kwa hii statement yake.
Akileta kwa mjumuiko tutamuelewa.
akipendacho binti kweli Konde Boy ashakukitumia kwenye deka by the way.
Ndo kasema
Bana Pari Master, kwani Hoteni ana akipendacho binti? Hoteni anayo pia kutoka Morogoro kule.
Kani hiyo ya Hoteni si ndio hiyo hiyo? Wapo na Linex.
ndo hii
Kwamba yeye anazungumzia sasa ni ngoma ya nani akipendacho binti?
akipendacho binti hiyo na I follow, I what ni ya Oteni.
Yes, ndo aliimba.
Lakini ndo
Yes, ndo aliimba hilo neno.
of course
Ni mali yake.
Sasa
Hebu kwanza sikia, ngoja tulianze sala pili afu tuje tuzisikize ngoma mbili afu tuone kweli
Kabisa.
tuelewane.
zinafanana au mkubwa naye.
Ndio.
Nachekesha.
Hayo yako. Ni ndugu piwa. Kikubwa furaha tu jamani. Kikubwa tu kila mtu awe na furaha yake. Kila mtu awe na furaha yako basi.
Yaani unaichagua furaha yako i sound vipi kwenye melody ipi? Upande juu, ushuke chini au ubaki katikati?
Si ndio kila mtu ana furaha zake jamani.
Na wewe kuniambia mimi furaha yako ni mimi ni ruksa, si ndio?
Si ndio? Yaani kwa sababu Harmonize humu kwenye ngoma yake anasema nishagundua furaha yangu ni wewe. Kwamba alikaa akagundua kabisa kwamba sikia sasa mimi furaha yangu ndo huyo hapa huyo. Lakini pia
Nayo nishagundua furaha yangu ni wewe. Wote wamegundua, wote ni wamfanya ugunduzi.
japokuwa moja ya kitu ambacho nimekijua kwa Harmonize, unajua Harmonize ana respect the OGs sana kwa sababu ngoma zake nyingi unajua anatumia sana mistari ya kitambo, kwa sababu kwenye ile ngoma ambayo amefanya na Fina bye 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 ametumia kionjo cha Mwasiti, na Mwasiti baada ya kuulizwa
OGs.
Unazungumzia la Nivue Pendo eh?
Baada ya kuulizwa Mwasiti akasema kabisa kwamba mimi sitaki kuongea hayo mambo kwa sababu mwisho wa siku sije tukaleta taharuki hapa.
Ndio.
Ka respect.
Bora nitulie zangu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja unaona, na niliona pia walipokuwa Dodoma pale wameenda nikamwona Mwasiti kuna Harmonize. So it's good for the game. Vile ambavyo OGs wanakuwa wanapokea hizo appreciation. Shida ni pale ambapo wao wanategemea simu zao ziite.
Sema mimi kuna faida nyingi za hawa new generations kutumia hizo za OGs, na maanisha mistari, kwa sababu hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe lazima kuna watu watakuwa washarudi kuangalia Ifola. I mean kuangalia hiyo Moyo wa Subira.
Moyo wa subira.
Tayari viewers washaongezeka. Kama kuna vya kuokota basi Linex atakuwa kaokota. Sema the issue is kuna wengine wanapenda kupea taarifa. Guys, nipeni taarifa like nataka kutumia mistari yako kwenye wimbo wangu. Tuwe tunatoa taarifa. You guys new generation mwe mnatoa taarifa kwa ma OGs kwa sababu kuna wengine hawapendi kutumia vitu vyao bila taarifa. Sio unaelewana eh? Sio vibaya kutumia, ku respect OGs.
Lakini kuna wengine wakiwa surprised pia hawapewi taarifa wanashtuka kama Saida Karoli, wanasema wanapendezwa pia.
Alivyoshtuka ehe.
Yaani nawashtua kwamba oh, kumbe kuna watu bado wanathamini kile ambacho nimekifanya in positive way.
Ila mimi kama mimi natamani wa young generations, new generations, sawa mnavyo respect vitu vya wenzenu walivyovifanya, toeni taarifa kuepusha hizi taharuki za hapa na pale, kwa sababu alivyoandika Linex kwenye hii taarifa like hajapendezwa na mtu ambaye anatumia, amecatch like sio tunaelewana, na mpaka akasema sijafa, mwambieni sijakufa.
We pay respect to the OGs, au sio? Imechukua hisia za moja kwa moja ya feeling ya kile ambacho kazi yake ambayo inahusika, nakuelewa.
It seems like hajapendezwa na hiki kitu. Kwa nafikiri tu tunawapa tu taarifa. Yani haichukui hata sekunde kutoa taarifa yake, bro, nataka kutumia mistari yako kwenye ngoma yangu. Akikataa acha.
Sema kuna kitu mimi nakiona hapa kwa the way ambavyo ukali wa Linex, mimi na respect sana. Ni moja kati ya waimbaji bora kuwahi kutokea Tanzania ni Linex Linex, waandishi bora pia kuwahi kutokea.
Absolutely, yeah.
Ulisha kufikiria the way ambavyo wakimasha pamoja na wakakama up na ngoma moja yeye pamoja na Harmonize itakuwa ni bonge moja la dude, kwa sababu kuna namna, kuna vitu hivi vina resemble, kuna Linex pamoja na Harmonize, kuna vitu fulani hivi kama vinaingiliana hivi, ukisikiliza melody zao, sauti zao, uandishi pia, wote ni waandishi wakali sana.
Ita make sense tena itakuwa kubwa. Uandishi.
Mimi natamani siku moja nikiona project kutoka kwa hawa washikaji pia, ita make sense.
Si ndio? Japokuwa Linex alitoa zile ngoma za gospel zile.
Kama cover.
Aliimba, alitoa mangoma yake ya gospel makali sana.
Unamaanisha nini kwamba
Huyu anapendaga Linex abaki kwenye gospel.
yani maana yako ni kwamba baki kule kule ambako yeye ana baada ya kutoa hizo
Hey.
Huwa unabarikiwa eh?
ngoma,
Kuna upako unakushikia ukisikiza ngoma zake.
Amue moja tu.
yani wewe una enjoy zaidi ukimsikia
Kwa sababu
Wapi?
kule au ukimsikia hapa?
nakumbuka ukitoa ngoma yake ambayo amefanya na Aslay inaitwa Nimempata, ambayo ndo ngoma yake ya mwisho kuitoa. Baada ya hapo miezi 10 iliyopita Linex aliachia ngoma yake moja inaitwa Wakufanana na Yesu. Sijui unaelewa. Alafu pia akaachia inaitwa Ardhi ya Dhambi. Yaani mimi sipendi kuona kwamba msanii anajifanya anafanya gospel muda huo anajifanya anafanya bongo flavor. Focus na mchongo mmoja. Ndio maana mnaweza kutuona sisi kama tuna mind, lakini sisi tuna respect. Fanyeni kazi moja tujue mnafanya jambo moja. Msituchanganye mafaili.
Ni kazi ya sanaa pia hiyo.
Kwani wewe Linex unamjua kwenye muziki gani?
Ni kazi ya sanaa pia.
Nani?
Linex.
Linex.
Eh.
Simu hiyo bongo flavor.
Sasa Barnaba
Sasa gospel za nini? Focus na mchongo mmoja tujue tabia yako.
Issue ni kwamba anafanya kazi ya sanaa.
kachapa Barnaba kafanya ni kazi ya sana. Barnaba kafanya
Ni kazi ya
Na kama hajatukana, kama sio
Sayuni.
yeah.
tusi, sio kosa pia.
Eh.
Kazi ya sanaa sawa. Yaani sasa hivi huwezi kuvaa kofia mbili.
Ukiwa na kichwa kimoja au unamaanisha nini?
Yaani asante kwa swali lako zuri. Yaani sasa hivi Palimaster awe anatubondea, tumuone Palimaster anagonga ngoma sijui labda Rio de Janeiro. Bukoba, Gafa bin Vu Palimaster yupo kanisa fulani pale anagonga ngoma tena. Ni vitu viwili tofauti.
Mwelewi.
Yaani lazima uamue kudili na watu kadhaa, kwa sababu ukiwa unaimba nyimbo za gospel that means kwamba kuna watu ambao unawafanya watoke kule ambako wako waje huko, kwa sababu unawasambazia neno la Mwenyezi Mungu. Sijui unaelewa.
Okay, ndio.
At the same time tena una change, unawaimbia mangoma ya sijui nimempata demu wangu, wana pia watoke kwenye wokovu warudi kwenye kutafuta mademu tena. Unachanganya mafaili, focus na mchongo mmoja. Vipi bwana?
Lakini haikatazwi kuchip in. Chip in kidogo na wakumbusha watu sawa,
Huwezi
Na
mnanisikiliza
hiyo haiko
tukizingatia kwamba
mimi.
hiyo, hiyo haiko hiyo.
sio kibaya anachokiwasilisha Linex, tunaangalia message.
Yaani sasa hivi Boni Mwaitege atoe piano hapa sasa hivi wanangu.
Sasa mwanzo wa Boni Mwaitege si unaujua? Utanitambuaje kama nimeokoka? Basi tume umo umo.
Mwanzo wa Linex vipi?
Hata Mama Halima haikuwa ni ngoma ya kusema tuna bang tunafanyaje, ni funzo ile.
Funzo gani? Lakini ni bongo flavor, sio gospel.
Inspiration song pia ukisikiliza unapata message.
Unajua shida ni kwamba kuna vitu unajua sometimes kuna zile inspiration song mtu anahisi kama huyu jamani gospel.
Hayo.
Sio gospel.
Sasa
Unajua gospel ni mambo ya kunena haya, ni mambo ya utukufu.
okay. Asante. Hayo ni maoni yako wewe.
Sio maoni yangu, ndo inakuwa gospel.
Ndio inavyotakiwa kuwa. Ah, wewe.
Oa.
Tunaheshimu mawazo yako, sio kwamba tunayapinga.
Hebu yafanye kama maoni ama mawazo.
Joel Lwaga hawezi kuimba hayo mangoma yenu kwa sababu yeye ndo vitu vyake.
Usilazimishe watu. Sikiliza, hayo hebu yaite maoni.
Ndo vitu vyake. Ndio maana moja kama nakumbuka Joel Lwaga wakati amezungumza na kusema kwamba alikuwa akipokea ushauri kwa Diamond. Kuna watu walizua taharuki kwamba yani kumbe mwanangu wewe ushauri anakupa Diamond kwa ajili ya ngoma yako. Akaja kurekebisha akasema kwamba Diamond huwa ananishauri vitu vingine, sio kwamba yeye ndo aliniambia andika ngoma hivi. Sijui unaelewa? That means kwamba
Alipita hapa hapa akatuambia
Which is kupenda walompa taharuki hao.
sasa shida inakuja sehemu moja. Ukiamua kufocus na dini, focus na dini, kwa sababu sio na shauri ndio inavyokuwa, kwa sababu wewe
Unashauri.
kwamba
unakuwa unachanganya watu. Watu hawajui kwako wewe, wakija kwako wajifunze kwamba wampende Mungu au wajifunze wapende shetani.
anyway, tufanye kitu kimoja. Unataka kutupa tafsiri ya kwamba muziki wa Bongo Flava ni wa shetani?
Shetani.
Bila shaka.
Paribasta, tupigie muziki wa shetani hapo.
Sasa nataka nidanganya. Sasa mnataka muziki sio show.
Kwa hiyo ni ya shetani.
Paribasta.
Planet Bongo inajikita. Hata mbona Planet Bongo?
Jamani, kwa mfano, ngoja kwanza.
Planet Bongo inajikita na mambo
Ngoja kwanza, nishagundua furaha yangu ni wewe. Au shetani uko wapi hapo kaka?
Na wakati hata vitabu vya dini vinahimiza watu tuna furaha,
Furaha yako ni mwanamke uliomuoa.
Wewe
tupendane, tufanyaje?
Mwanamke uliomuoa ndo furaha yako.
tafuta Biblia, tafuta kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora.
Sawa.
Mapenzi yameimbwa mule.
Niambieni kwenye Biblia sehemu gani ambapo iliwaambia inabidi muwe mna mademu?
Madem
Wewe uwe na kijamaa.
Hapa tunatoka kwenye point.
Si ndio? Yaani ukija kwenye mifano ya dini, unajua Bongo Flava inaonekana kwamba ni mziki ambao wanasemaga wanaitwa secular.
The point is wa kidunia, sio?
wa kidunia.
Wa kidunia, kwa sababu Mambo yanayopatikana kwenye muziki wa kidunia ni tofauti. Kwenye muziki wa kidunia umeona utaona mtu amevaa kimini, sijui amevaa skonkonko, sijui mara wanapigana pigana mabusu kwenye gospel.
Lugha chafu. Kwenye audio lugha chafu.
Haya, sasa hivi Linex tuseme ndo tunamuongelea hapa, aimbe wimbo wa gospel, yuko zake amekula zake suti na wanaye nini, ghafla bin vua tena atoe tena ngoma lake lingine, wanapigana pigana mabusu, wameshikashika mapombe.
Watu wameshika pombe.
Unatufanya twende wapi? Kwenye video yako tunaona huku umeshika mapombe, afu video nyingine unatuimbia tumpende Yesu, huku unatuambia tutafute mademu. Tuelewe kipi? Yaani mtu ukiamua kufocus na dini, focus na dini. Ukiamua kufocus na muziki wa secular, focus na muziki wa
Ushauri wako.
Huo ni
secular.
Tunaheshimu sana.
ushauri wako.
Kwa
Sasa Rich
Huo sio
upande wangu mimi binafsi.
hataki.
ushauri wangu, ndo ni ushauri ambao inabidi kila mtu awe nao.
Rich
The issue ni kwamba kama anachokiwasilisha Linex kinaleta furaha kwa upande wote kama mashabiki wake, haijalishi ni upande gani, as long as hajavunja sheria na taratibu za nchi, yuko right.
hataki. Na hajamuumiza mtu.
Na nafikiri hata serikali pia iweke sheria hiyo.
Hawa wasanii wa gospel kuna
Kwamba kama ni wa gospel
sheria gani?
Kama unaimba gospel,
Sheria gani?
uruhusiwi baadaye kuja
focus na gospel.
Kuna wahubiri, kuna watu wa
labda
Ngoja nikuulize kitu kimoja.
injili wanakuambia sikiliza, fuata neno langu, usifuate matendo yangu.
Sawa. Ngoja nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Unadhani kwa nini Snura alivyoamua
kuachana na masuala ya kuimba hizi nyimbo.
kuachana na masuala ya kidunia, alisema kwamba anaomba sehemu yoyote, media yoyote au club yoyote isipige ngoma zake? Kwa
Unajua
Ni yeye na moyo wake na maamuzi yake pia.
sababu yeye ameamua kumove on. Huu mchongo haumuhusu tena, ana focus na mambo mengine. The same kwa Mzee Yusufu, wakati ameamua kuanza kumwimbia Mwenyezi Mungu kaswida huko, aliambia hataki taarabu zake zigongwe sehemu yoyote ile. Lakini alipokuja kuchange ghafla bin vu, amesema jamani ngoma ziendelee
Mfano
unafikiri kwa
kulia.
wako ni mzuri.
nini? Ni mzuri sana.
Turudi kwa Linex. Linex ametangaza wapi kwamba ameshift huku alafu huku ameacha?
Alitangaza, alisema kwa anavyojiona, anajiona pia Mwenyezi Mungu anamuita kumtukuza, kumwimbia.
Alisemaje? Anajiona ni wito unaendelea.
Baada ya hapo alitoa
Lakini alitoa kauli rasmi ya kusema kuanzia leo sitajihusisha na Bongo
Kumuimbia.
hiyo sijaisikia, hiyo kauli
Flava, nitadili na gospel.
Hiyo sio kauli ya kusema, hiyo ni kauli ambayo wewe ukishaamua kumove on ufocus nayo.
sijaisikia.
Mimi nikishaanza kuchapa EATV saa 1 pale, ujue kabisa wanangu watakuwa kina Anthony Mavunde. Ndio nitakuwa na focus nao.
Au sio?
Sio tena niko EATV saa 1 na kina Dayo wa nini?
Sasa hivyo vitu serious. Turudi kwenye muziki. Huyu anatoka kwenye reli kuna muda unajua.
Ndio hiyo nakwambia muziki wa kidunia.
Turudi kwenye muziki. Kwenye muziki, as long as una kipaji imba chochote. Ukitaka kumwimbia Mungu mwimbie. Ukitaka kuimba secular imba. Si
Hapana.
Kikubwa tu usivunje taratibu na sheria za nchi.
unacho kipaji, kikubwa usivunje taratibu.
Hapana.
Bas.
Hapana.
Kabisa mimi nakwambia.
Bas.
Kwani wewe Richi?
Ndugu zangu, unajua vitu vya dini viko sensitive sana.
Huyu Richi anampenda Christina Shusho kufa na
Sisi hatufocus kwenye dini. The issue kwamba
Hatari,
anasikiza gospel kufa.
unajua point ya msingi
hatari, hatari.
Sasa kuna ubaya gani? Wewe mbona hujafocus kwenye furaha yangu ni wewe?
Unadhani kwa nini Christina Shusho alivyonialika kwenye event yake, unadhani kwa nini sijaenda?
Uko una suti sijui.
Sio mimi nakosaje suti? Mimi nakosaje suti?
alikuwakilisha Mauki, lakini
Mimi alinialika.
Kwani ukwenda?
Sikwenda kwa sababu
Kwani ukwenda?
ulijisikiaje kwamba
nilijishuku kwamba kwa kweli upako sio kanipiga nikaanguka bure.
Ulishuku nini? Huyu
akajiona kijana wa kidunia?
jamani, oh my God. Huyu sasa huyu.
Sikia, unadhani kwa nini wakati limefanyika lile tamasha pale Leaders Club?
Wewe sasa Mungu ndo umjui vizuri.
Ilikuwa Leaders hizo kakangu pale Master, wale wasanii wa gospel walivyotupiana maneno kuonyesha pale nani noma kuliko wenzake, tulikuja kujaji hapa. Kwa sababu watu wa gospel zile sio shughuli zao, sio vitu vyao kufanya mashindano kwenye muziki wa gospel.
Ndio.
Kwa hiyo muziki wa gospel unamaanisha kwamba muziki wa gospel kwanza unaonekana ni muziki wa kujitolea, kwa sababu unajitolea mbele za Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mtu mtakatifu.
Unafanya kwa ajili yake. Unawatoa waovu warudi kwenye wokovu.
Wito.
Sasa ukiwa unaimba kuwatoa waovu warudi kwenye wokovu, tena huo huo muda huo unaimba kuwatoa wokovu warudi kwenye uovu, unatuchanganyia mafaili. Focus na mchongo mmoja shetani.
Anyway, basi tuende na mfano hai. Mfano wa wimbo gani ambao Linex amewachukua labda ambao wako kwenye wokovu akawaleta kwenye uovu? Tuende na mfano hai.
Kwa mfano Linex ana ngoma yake inaitwa Wakufanana na Yesu.
Alafu
Alafu
Alafu ana ngoma yake inaitwa Ardhi ya Dhambi. Maana yake humo anashusha upako, hii ardhi vipi?
alafu
Ina dhambi nyingi.
wakufanana na Yesu.
baada ya hapo akawapeleka chimbo kwenye ngoma gani?
Baada ya hapo, baada ya miezi 10 katoa ngoma na ameimba na Slay inaitwa Nimempata Mchumba Mpenzi.
Amempata nani? Ni vibaya kumpata mpenzi na kutangazia umma kwamba mimi furaha yangu ni huyu.
Sema Richi wewe una maana sana. Una maana ungekuwa umekuja hapa na Bible ama Quran ku refer unachokizungumza kupitia vifungu.
Namna ya kuwasilisha sasa.
Ehe, yani wewe maana yako ni kubwa sana, sema tu hauna vivid.
And by the way, hii sio kwamba tunamwongelea Linex tu, ni kwa wote. Isije kaonekana labda tunaongea kwa ajili ya Linex.
Ndio maana nakwambiaje? Yaani wewe maana yako ni nzuri na tunakuelewa. Sema tu ndio hivyo, hauna sehemu ya kurifaa kama wanasheria, like narudia kifungu fulani. Kwenye Biblia wanakataza watu kuwa vuguvugu, si ndivyo eh?
Kwa maana halisi ni kwamba hana fakti za kutosha.
Anazo, lakini sasa ataziwasilisha vipi? Hana vifungu. Unanielewa? Ni vizuri mtu kufocus na kitu kimoja, hasa kwenye masuala ya dini.
Parimasta, mimi na swali moja. Tusogee hapa kwa sababu shughuli zake ni nyingi sana.
Master anacheka hatari. Alafu
Parimasta, sogea kwenye mic kwanza.
Yes, sogea kwenye mic. Tujue.
Yaani kuja na vifungu, njoo na vifungu vya Biblia ama Qur'an.
Unajua Party Master, tunazungumza the way ambavyo muziki unakuwa na deal na watu wake, si ndivyo?
Kuja tena wao ndo wanapiga, wana mix ya kuna Mungu kama wewe na mapiano hawa.
Zinapigwa klabu hizo.
Hawa wana mix, wana mix.
Si unanielewa?
Tuache. Kwa hiyo watu klabu wasipate upako. Eti kwa sababu wale ndo watu ambao wanatafutwa kanisani.
Si ndio?
Yaani ukienda kanisani wewe, yani wewe una dhambi.
Ehe.
Ukiwa kule klabu kule watu wanakutafuta huko.
Sasa hapo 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 Party Master, hapo hapo shikilia, shikilia, shikilia kwanza. Ukipiga ngoma ya gospel club, manake unawafanya wale wakumbuke kwamba kuna Mungu.
Yes.
Unaweza kwenda kanisani ukapiga ngoma la dunia?
We.
Haiwezekani, kwa sababu wale tayari wapo kwa Mwenyezi Mungu.
Tatizo. Yeah.
Yaani haitakiwi uwatoe kule uwalete tena duniani. Mchongo ni mmoja, kuwatoa huku kwenye uovu kuwapeleka kwenye wokovu. Kwa hiyo ukishatoa watu kutoka kwenye uovu wapeleke kwenye wokovu, usiwatoe tena kutoka kwenye wokovu eti walete kwenye uovu. Wewe shetani vipi unawajaribu wenzio?
Unajua, hebu nisikie swali kwanza ndugu mtangazaji.
Afa haya maji ya Kilimanjaro mbona yamefunguka bila tatizo?
Tumetoa mfano wa Linex kwa sababu ndo the way ambavyo tulikuwa tunazungumzia, sio? Kwa upande wake ni kwamba anachokifanya Linex hajatoa tamko rasmi la kusema kwamba mimi naachana na muziki wa Bongo Flava nafanya gospel. Labda angetoa hilo tamko tungesema kwamba Linex ameachana na muziki ambao unaitwa kidunia, ameenda kufanya gospel, na akirudi tena na track ambayo inahusisha masuala ya kidunia tunaweza kumjudge, si ndivyo? Hajatoa hilo tamko, lakini the issue ni kwamba Rich anasema kama anawachanganya hivi watu, anapiga huku sijui kama anasifu, anafanyaje, afu tena anarudi upande huu. Kwa Linex inakatazwa hiyo kufanyika, mzee wangu. Una experience na hii game kama DJ pia.
Mimi nadhani kwa anachokiongea Rich yuko sahihi kwa sababu kwanza inategemea, unajua wasanii wa Bongo Flava tunawajua. Inawezekana watu wanaosikiliza nje huko tunawahadithia tu, lakini na sisi tunawajua zaidi. Kwa hiyo inawezekana pia mpaka Rich anaongea hivyo ni kwa sababu anajua wasanii vizuri, kwa sababu
Maisha yao ya kila siku na kila kitu ya.
Ndio.
unajua unaweza ukafanya hivyo, lakini pia inategemea wewe lifestyle yako ikoje. Sio, unanielewa? Kwa mfano mimi nikijitolea mfano mimi, yani mimi lifestyle yangu mimi iko neutral sana. Yani mpaka ujue huyu jamaa anaendaga kwenye bata ni ngumu sana. Kwa sababu hata tamasha la Twenzetu kwa Yesu mimi nishapiga miaka miwili nyuma. Niliitwa pale nikapiga, lakini pia nadhani ni kwa sababu ya lifestyle yangu. Yani the way ninavyoishi ni ngumu sana kujua huyu mtu kama ni mtu wa bata, yani ni ngumu kujua jamaa analewa, alewi, ni
Huu wa namna gani? Yeah.
Si ndio?
ngumu. Yani kuna ile lifestyle.
Uko neutral hivi. Yeah.
Lakini hata klabu pia, hata ukinisikiliza mimi klabu the way ninavyo hype, huwezi kusikia nafanya naongea matusi, nafanyaje. Yani kuna level fulani nimejiwekea kiasi kwamba pia Linex au msanii mwingine yeyote wa nyimbo za kidunia angekuwa yuko hivyo, ingekuwa rahisi kwake kuanzia kwenye nyimbo zake, anachokiimba, video zake zikoje, ingekuwa ni rahisi zaidi.
Matendo yake na nini?
Lakini sasa ukiona wasanii wa sasa hivi, ukienda yani hata YouTube pale ukiangalia ngoma zao huwezi angalia na watoto, au ukisikiliza tu hata ngoma sasa hivi maneno anayoongea huwezi kukaa ukasikiliza labda na mzazi wako, yani ni ngumu sana. Kwa hiyo nadhani ndo maana ya Rich anavyosema hivyo.
Okay.
Bana, sasa ngoja niwaambie. Miaka miwili iliyopita 2023, kwenye mwezi kama wa 9 hivi wa 10, Linex Sunday Mjeda aliweka Insta story na kusema kwamba nita start kumwimbia Mungu soon and before end of this year naweka album ya gospel. I think sauti yangu itapendeza kumwimbia Mungu wangu aliye juu, na muziki wa injili nitakaofanya haujawahi kutokea. Let me say inshallah. Akaja kupost tena, get back to what I came from, it's time. Na nikaja kuna comment ya watu wa gospel. Jamaa anaitwa Ministers Masinduma alisema angalizo, aokoke kwanza. Nisaidie kumwambia hilo azingatie, ni ngumu sana kutoa ushuhuda wa Yesu ikiwa wewe mwenyewe hauna huo ushuhuda ndani. Ni unawakumbuka wale wana wa Skewa kwenye Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama ni kolo ya Bwana tunamkaribisha, but azingatie hilo, nimesema atakuwa na heri. Yani hakikisha kwamba wakati hii ilikuwa ni 2023 wakati Linex ametangaza kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Nakumbuka hiyo.
Ndio maana nimemwambia last song ya Linex ameimba na Slay inahusiana na masuala ya nimempata, mambo ya nimempata, nimepata, nimempata.
Hii secular,
That means a focus na mchongo moja. Na hii sio kwa Linex peke yake. Isieleweke vibaya kwamba tumekaa hapa tumejadili Linex tumseme, hapana. Hii ni kwa wasanii wote.
Tuelewane vizuri.
Kama una focus na mchongo wa kuimbia gospel, baki na gospel na kisha unafanya mambo ambayo unahisi yanampendeza Mwenyezi Mungu mbele yake.
Na sio kwamba tunamsema guys, rekebisha, tumsemi mtu hapa.
Si ndio?
Tunatoa maoni yetu ambayo of course tusikilizwe jamani, kwa sababu tuna make sense.
Huu muziki tuna hasira nao sisi.
Tuna hasira nao, ushanielewa eh? Parimaster ameongea kitu kimoja kizuri sana. Amesema lifestyle. Music na lifestyle vikienda sawa, basi kutakuwa hamna judgment kama hizi. Unaelewa eh? Yani as long as wewe lifestyle yako ina sadifu kile ambacho unakifanya, basi hizi judgment kama hizi zinakuwa hamna kabisa. Zinakuwepo kwa sababu ya lifestyle yako ikoje.
Okay.
Mimi nafikiri nimemuelewa Parimaster, afu kumbe wewe una kitu.
By the way, nafikiri tusikilizie kwa sababu Linex bado anaendelea kufanya muziki, si ndivyo? Na si tu Linex, wasanii wengi wanaendelea kufanya muziki kwenye Bongo Flava. Tunatamani kuona wakipiga steps za kutosha kwenye kazi ambazo wanazifanya ziwaletee matunda. Ndio maana yake, kwa sababu juzi kati pia nimeona yuko studio na Mr. T Touch Sound pale
Nani? Linex.
Umeelewa sasa?
Linex, yeah.
Inavyokuaga mimi ninavyojua wasanii wengi wakianza kuimba gospel ni wanatangazaga kwamba wanaachana na mziki wa kidunia.
Of course.
Unakumbuka 2014 Stara Thomas pia alisema kwamba naachana na muziki wa Bongo Flava, naanza naokoka. Alisema naokoka, naanza kumwimbia nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo ukitaka kufocus na gospel, kwanza achana na anayoyafanya. Huyo kutuimbia sasa hivi, unakuja hapa unatuimbia sasa hivi, wao sijui ni nini, unampenda yeye, sijui furaha yangu ni wewe, ghafla bin vu upo upakoni. Focus na mchongo mmoja. Start.
Hapaeleweki, unarudi huko.
Eti mara umeenda huku mara umerudi huku. Focus na mchongo mmoja. Sijui mnaelewa vizuri.
All right. We got you. It's good for the game. Tukirudi hata kwenye vitabu vya dini, mambo ya vuguvugu ndo hayatakiwi.
Si ndio?
Lakini nilimwona Bi Mkubwa Dodoma.
Amfanyaje?
Sasa ana perform pale.
Bi mkubwa gani?
Stara, Stara.
Simemtaja hapo.
Alikuwa ana perform Dodoma kwenye nini?
Aya, si chorus zake hizo aliimba.
Sasa
Kwenye nini? Hata ngoja nikwambie sasa kitu kimoja ambacho inawezekana labda hatujui.
juzi kati hapa.
Watu wengi wakishaona mziki wa Bongo Flava umewashinda, ndo wanakimbilia kwenye gospel kuboost upepo kidogo.
Ndo anakimbilia.
Wakishaona kama wameweza kujipata tena wanarudi huko. Wakishahisi kama sasa hivi mbona nikifumua ile dude langu kama litaiti, ndo wanajifanya wanarudi tena huku. Shida ya wasanii wetu wengi, gospel waga wanaifuata kwa lengo la kibiashara, wanahisi kwamba ndo huku kwamba kuna gap la kupambana nalo. Ndio maana unakuja kuona kumbe si kweli.
Kumbe si kweli.
Gospel ni sehemu ya kujitolea, upako. Huku hawahitaji mashindano kwamba wewe mimi nina gari kali kuliko mwenzake.
Watu wanaenda kuinjilisha.
Akisha pia unaimba gospel. Kuna vijana wengi wanaimba gospel makanisani hawaendi wala nini, na tunawajua.
Kwa hiyo
Na nitawataja soon, jipangeni kudadeki.
juzi kati pia kauli ya Angela pia. Si unakumbuka eh?
Sema Angela sio yuko kuipika albamu ya Angela basi alisema naacha, anamwimbia Mungu.
Yeye binafsi amesema ana quit huko anamia kule.
Big shout out kwa Walter Chilambo. Walter Chilambo aligundua mapema like mimi nimeitwa na Mungu. Yeye akatoka kabisa mpaka sasa.
Kuanzia kwenye yale mashindano yale.
Alivyoachia tu ile siachi. Nafikiri kaka kidogo tu akasema narudi kwa Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi yuko kule. Na kijana Cheche anaenda vizuri tu.
Si ndio?
Nafikiri kwenye listi yako hayupo.
Mimi nafikiri nani Walter Chilambo, he is a good guy.
Walter Chilambo.
Hauna shida naye.
Yeah.
Mfano wa mwisho ambao naweza nikazungumza kwa sasa hivi kabla tujaenda break pale Master agonge ngoma. Christina Shusho, unajua Harmonize alishawahi kutaka kufanya kazi na Christina Shusho.
Ndio.
Na Harmonize alimuinvite Christina Shusho hadi studio na Shusho alienda.
Ila
Walipofika studio, Shusho akasikilizishwa ngoma ya Harmonize ambayo inabidi aweke verse.
anataka shirikisho.
Akamwambia sawa, natoka nje narudi. Alivyoenda ni alienda mazima hadi leo hajawahi kurudi.
Mpaka leo. Mpaka leo.
Kwa sababu alisema kwamba aliona mimi jamani sasa nikianza kuimba na Harmonize sasa hivi, mbona ni mbona mapema kwanza.
Na simu haziokotwi.
Hebu subirini kwanza tuendelee kufocus na mambo mengine. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sio kwamba wanashindwa kuimba na wasanii hao, lakini ukipiga hesabu kwamba yo mimi nikiimba hii ngoma itawafikia watu gani? Sawa, kuna watu ambao wanamsikiliza sana Shusho kuliko Harmonize. Wataenda kumsikilizisha Shusho kwa sababu yuko na Harmonize, watamjua Harmonize. Kwa Harmonize tusikize ngoma zake. Wanakuta mtumishi wa Mungu ameimba na kijana ambaye kwenye ngoma zake anawaimbia mambo ambayo sio yenyewe. Sijui unanielewa? Kajala 1 and 2 tena zote ni lenja. Anawahimiza watumishi waonge. Sijui unaelewa? Mwisho wa siku anakuja kugundua kumbe ndo mambo yenyewe ndo kumbe anaruhusiwa.
Oh yeah.
Watumishi vipi kama wakikengeuka?
Basi.
Wakaamua kuhama kule wakahamia huku tena wakaona kumbe na hili jambo linalowezekana. Kwa hiyo tu focus kwenye mchongo mmoja.
Sodoma na Gomora.
Njia yetu ni moja. Sisi ni wa Bwana, twende kwa Bwana.
Amen.
Omoyo.
Oh moyo Kiwashe baba.
Washikaji zangu, ladies and gentlemen, Party Master DJ Sama TZ anakuja sasa hivi, ndo anaingia hivyo kama mnavyomuona. Of course, ngoma zitalia sana lakini shavu zito anapewa na Airtel. Washikaji zangu, msijisaulishe, tuko na Airtel kwenye hii saa ambalo nusu saa ya pili ya Planet Bongo, kwenye saa la pili Party Master anakuja hapa anakiwasha ngoma mfululizo, itapigwa nguvu ya Airtel ndio inatufanya tuna shine, tuna enjoy, tunapita kufanya upembuzi yakinifu sasa hivi. Washikaji zangu, kuna router za Airtel msijisaulishe.
Za kutosha.
Eh bwana, zina kasi sijawahi iona kusema za ukweli.
5G ya kutosha. Ile ni ya radi ile mzee wangu.
Kaka.
Kuna watu huwa wanachanganyikiwa kwa sababu huwa wanachanganya kati ya ngurumo na radi. Wanahisi ile ngurumo ni radi, kumbe radi ishapita kitambo.
Ile sha radi.
Ndio kasi ya radi.
Kile kimulimuli.
Kimwanga.
Kimulimuli. Oya, dakika 0 washikaji zangu, pale Master anakuja hapa, anakuja kupiga mangoma mfululizo, lakini maelekezo ya Airtel yazingatiwe sasa hivi washikaji zangu.